Amina.
Ninauliza swali pale Herode alipokuwa anatafuta habari ya Yesu, pale Yesu alipozaliwa, wale mamajusi wakaiona ile nyota, wakawa wanaenda, wakaongea warudi kuleta habari, kuja kujua hiyo habari ya Yesu, lakini malaika akawatokea. Alipowatokea akaambiwa asirudi, kwani Herode alikuwa anatafuta nini? Alikuwa anataka nini? Alikuwa anataka kufanya kitu gani? Ni kitu gani alichokiona katika ile nyota? Ni kitu gani alichokiona anataka kufahamu? Bwana Yesu asifiwe.
Herode alikuwa anatafuta nini hata awatume wale watu
Wale awatume wale watu kwenda kumwangamiza yule
kumwangamiza yule?
Herode. Maana ukiendelea kusoma akasema akafadhaika. Alipopata zile wale majusi hawakurudi, akafadhaika moyoni. Kwa nini alifadhaika moyoni? Akurudishiwa kile habari ya Yesu. Ni kitu gani alikuwa anakitaka kukitimiliza?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza turudie kusoma hapa. Kwanza turudie kusoma ni kitabu cha Mathayo sura ya pili kuanzia ule mstari wa pili. Mathayo sura ya pili mstari wa pili. Kufadhaika kwa Herode, hakufadhaika wakati ule wale watu hawajarudi. Alifadhaika pale alipopata taarifa kuna mfalme kazaliwa. Kwa hiyo fadhaa ilikuwa pale, sio kuchelewa kurudi kwa wale mamajusi. Kwanza ule mstari wa pili Mathayo anasema yuko wapi wale mamajusi? Tena tuanze mstari wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakasema, yuwapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Hiyo ndio ikawa fadhaa kwake. Katika nchi yuko mtawala, yaani rais. Kwetu sisi tuna rais, mataifa mengine kuna wafalme na nchi zingine kuna marais. Alafu huyo mtawala asikie kuna mtawala aliyekuja wakati yeye yuko kwenye mamlaka yake, anaanza kuwa na mashaka, huyo mtawala ni mtawala wa namna gani? Anakujaje kuingia katika utawala wangu wakati mimi nipo katika kiti changu? Maana yake anataka kupindua serikali. Sasa kama anataka kupindua serikali, huyo ni muhaini. Kama ni muhaini, inabidi akamatwe, ashtakiwe. Akishashtakiwa, hukumu yake ni kunyongwa, kwa sababu anataka kuondoa serikali halali kwa nguvu. Kwa hiyo huyu mfalme aliposikia mfalme kazaliwa, ndipo alipofadhaika. Maana wale mamajusi walimwambia, yuko wapi yule mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Yule aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi, wakati anayeulizwa ni mfalme wa Wayahudi, alafu anaulizwa kuzaliwa kwa mfalme wa Wayahudi. Hapo ndipo alipofadhaika. Mstari wa tatu anasema, basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Watu waliokuwa Yerusalemu na Herode mwenyewe walifadhaika, yani walipatwa na mshangao na mshtuko, inakuwaje kuwe na mfalme mwingine wakati mfalme yupo? Kwa hiyo kufadhaika kwake kulitokana na taarifa ya kuwepo kwa mfalme katika Israeli. Sasa baadaye ukiendelea kusoma wale yeye aliwaambia waende wakamwangalie, alafu warudi wampe habari. Lakini baada ya kuondoka moja kwa moja hawakurudi, akaona mfalme huyu yupo. Kwa hiyo kama yupo, mimi utawala wangu uko mashakani. Akaangalia muda ule aliopata taarifa mpaka kipindi hicho alipokadiria, aliona miaka 2 ishapita, ndio akatoa amri Kuanzia miaka 2 mpaka 0, wanaume wote.